Inawakutanisha KMC na Mbeya Kwanza. Ni mchezo mwingine wa marejeano. Awali timu zote mbili zikielekea uwanjani wakati huu, sambamba na match commissioner wa mchezo. Walipoteza dhidi ya Yanga, walipoteza dhidi ya Kagera Sugar, dhidi ya Simba pamoja na Coastal Union. Hiki ni kikosi cha KMC wenyeji wa mchezo, akianza leo Juma Kaseja, lakini kuna mabadiliko kadha kadha. Abdallah Hamad Masud, vijana wa KMC. Hiki ni kikosi cha Mbeya Kwanza, Hamadi Kadedi langoni, mbele John Bise sambamba na Bibu Haji Kyombo, lakini yupo Jimmy Shoji Mwaisondola. Hussein Athman ndiye anayekwenda kuwa kati akisaidiwa na Charles Simon, Ayubu Fulgen sambamba na Zawadi Yusuf ambaye ni fourth official. Thierry Tima na kocha mkuu akiwa na Ahmad Ali. Renatus Shija ndiye ambaye anashikilia kiti cha ukocha. Emmanuel Mfuye kule eneo la katikati ya uwanja, Mbeya Kwanza anajaribu kutafuta nafasi mapema sana. Mbeya Kwanza atafanya nini hapa? Lakini Juma K Juma anaonesha umahiri wake. Hassan Ramadhani Kesi ameingiza ndani huko, lakini wamegoma. Bali Hassan Ramadhani Kesi ingiza cross, anaingiza katika nafasi kule, lakini vizuri mpira ule, iliingizwa pasi nzuri akaiunganisha moja kwa moja, lakini mambo ya kukaa vizuri na atatoka akafanikiwa, anawekwa chini, lakini ilikuwa ni fair challenge. Oh, mwamuzi alikuwa anaondoka hivyo mbele ya Sadala Lipangile, lakini akaona ngoja nimalize jambo. Jimmy Shoji Mwaisondola ndio ambaye ameinua. Mwaisondola ameleta ndani huku, Salum Chuku anairudisha, bado imo. Itakuwa vipi? Oh, Salum Chuku alikuwa chini, ana switch upande, iko kwa Hassan Ramadhani Kesi. Emmanuel Mfuyekure hii hapa kwa Abdallah Ahmad Masudi, amehamisha upande, ni Ali Juma Ramadhan kwenye umiliki wa mpira, ingiza cross ndani ukuwaka kule. Oh, wanapata bao KMC, wanapata bao lakini hawana mapepe sana, ni kama ameshajua wanapambana na nani. Ali Juma Ramadhan alipambanisha mpira, ilikuwa ni cross safi. Juma K Juma haoni kazi katika mechi hii, anasema ni simple sana. Rolland Msonjo amejihukumu mwenyewe, aliona hii cross ni nzuri na kuja, angefanyeje tena? Ni Geofrey Muha. Geofrey Muha amejiweka, ni bao la kujifunga,
Jezi namba 44 own goal.
bao la kujifunga. Itaendelea kuwepo, amemtulizia Sadala Lipangile. Andrew Vincent Chikupe ni ndani ya box, wamekota chungwa kwenye mwembe, lakini anaikamata Juma Kaseja. Doze doze, ondoa shaka. Jaribio zuri sana lilikuwa limefanyika, lakini ubora wa Juma Kaseja umeendelea kudhihirika. Zaru Christom ingiza cross safi ndani ya box, lakini wanakataa KMC. Mizal Chesko, Habibu Kyombo, Ali Awesu, Ali Juma Ramadhan pambanisha nyingine tena ndani ya box huku. Haya, anaseti mpango lakini mambo yameharibika. Kiombo analeta cross safi ndani ya box, ni nafasi kwa Mbeya Kwanza, ingiza kashuti lakini nakataa. Bado eka ile na kuwa ni goal kick. Ilikuwa nafasi ambayo alikwenda kuisuka Habibu Haji Kyombo, akaleta cross ya upole kabisa, lakini Eliuta Mpepo alikuwa ameteleza. Ametengewa nafasi nyingine tena kwa Mbeya Kwanza. Oh my God, oh! Wananipa kazi kweli kweli Mbeya Kwanza.
Alikuwa amefanikiwa kuingia Frederick Magata, ikawa imepambanishwa ile, ikafanyika diving header. Ni mwepesi sana Mateo Ilanfya. Ilanfya makini bwana, alikunjua mguu Charles Ilanfya akijipimia kwamba inaletwa cross ndani ya box huku, lakini bado imo, inaongezwa mwendo kuondoshwa kwa Geofrey Muha. Amejifunga goli huyu. Oh, Charles Ilanfya ameamua kutoa Nux. Geoffrey Muha, ipo haja ya kujiweka sali. Tereza aliteleza Geoffrey Muha kwa mujibu wa marejeo ya picha. Ameshaiweka kwa Charles Ilanfya. Ilanfya kwenye box, Ilanfya na Madi Kadedi amekataa, kataliwa kwa mara nyingine tena. Amadi Kadedi amekataa kabisa Ilanfya kufanya chochote. Watafanyaje hapa KMC? Imepenyezwa nzuri, Mateo Anton anaiweka kwa Charles Ilanfya, anamchukua mtu kikoi, mfuye kule, ni penalty kupata bao hapa. Geoffrey Muha amesababisha balaa nyingine kwa Mbeya Kwanza. Amadi Kadedi akijiweka fiti. Mateo, kifupi, muuguzi anakunywa uji wa mgonjwa, ndio ambacho kinaendelea hapa, bila kufikiri pengine agonge mwamba ama ampasie Hamadi Kadedi ama upeleke juu. Yeye ameupeleka kambani, kosa lilianzia hapa na akaja kumaliza kesi Mateo Anton Simon. What a penalty! Ni adhabu kali sana kwa Mbeya Kwanza. Kazi ipo, hali ya mgonjwa ni mbaya sana, ni mbaya mno, lolote laweza kutokea. Eliuta Mpepo mpeleka mpira ndani ya boksi kule, lakini Juma K Juma alikuwepo pale, na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika ya KMC dhidi ya Mbeya Kwanza. Dakika za kujiuliza wapi walijikwaa Mbeya Kwanza katika kipindi cha kwanza. Pepo amejitangulizia, alikuwepo tayari mchezaji, ingiza cross safi huku Vincent Chikupe amemsetia, lakini Awesu Ali Awesu alifika kuokoa jahazi, vinginevyo wamepata mbili Mbeya Kwanza. Inapambanishwa nyingine ndani ya box huku William Edgar kwa katika eneo la kuotea kwa mujibu wa marejeo ya picha akaipokea, anaipambanisha Miza Christom ndani ya box huku Edgar William anapewa tena. Edgar William, Edgar ni goal kick. Jimmy Shoji Mwaisondola mkongwe, penga kimesikika cha mwamuzi. William Edgar ameseti pembeni kwa Salum Chuku, ingiza cross ndani huku. Oh! Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Alipokea hapa kama ilipo Eliuta Mpepo, na hapa ndipo ambapo aliinua mikono juu Mbeya Kwanza wakitaka kumshawishi mwamuzi kwamba ilistahili kuwa ni penalty. Habibu Haji Kyombo sasa, Kyombo na wanaingia tena Mbeya Kwanza. Jimmy Shoji, oh, oh yes, yamekuwa hatimaye, yamekuwa. Wamepigwa pressure toza ushuru, wakakubali kwamba walistahili Mbeya Kwanza kupata walichokipata. Habib Kyombo alipambana, alipeleka moto katika, anawapanga watu wake. Juma K Juma alifosi Eliuta Mpepo, akaingia ndani ya box, akaachia mpira ule. Shoji Mwaisondola akafungua mguu, Habibu Haji Kyombo akawa ameshafika, Anaongeza bao la sita katika mabao ambayo amefunga msimu huu. On scoreboard inakwenda kuwa ni 2-1 sasa. Juma Kaseja ukongwe wa kumsaidia hapa, bado nafasi ipo, wanayo nafasi Mbeya Kwanza kufanya maajabu. Amewazungusha watu. Emmanuel Mvuyekure amejitangulizia ndani ya box. Mateo Anton Simon, Mateo ni goal kick. Kabunda ameshaiachia kwa Awesu Ale Awesu, imefika ili Kipagwile. Kipagwile ameichana vizuri sana kwa Ali Oviedo. Oh! Anajipiga bao jingine tena Geofrey Muha. Hii ni siku mbaya na ngumu kazini. Ajipe pole ama apewe pole, lipi linaweza likawa sawa kwake. Mgonjwa anachomoa mipira ya drip, wanakwenda kupiga picha kwamba tunamkamata mwana yuko mikononi mwetu. Alikuwa anapima pima makali ya upanga kwa shingo yake, anatoa ulimi nje kama chatu. Idi Kipagwile alitoa pasi fulani vya kitaalamu mno. Ali Juma Ramadhani Oviedo akatoa krosi safi. Geoffrey Muha akasema isiwe tabu, bao moja alitoshi na jifunga la pili. Ni mtihani kwa Mbeya Kwanza. Nilisema ipo haja ya bench kutafakari, pengine angestahili kubadilishwa. Najaribu kutafuta Idi Kipagwile, ingiza pasi nyingine, Mateo Anton Simon. Oh, alikuwa ni offside tayari. Aliwahi kucheza majimaji, alikuwa anafanya hivi tena, akachana nyingine. Kwa mujibu wa marejeo ya picha haikuwa offside, haikuwa offside. Miza Kristo mpambanisha cross ndani kule, lakini Kaseja anagoma. Hassan Salum Kabunda, bado Salum Chuku ameingia. Salum Chuku lazimisha mpira ule Salum Chuku, lakini Madi Kaderi. Joseph Majagi ameingia kuchukua nafasi ya Geoffrey Muha. Bado muda unaruhusu mabadiliko yaliyofanyika. Geoffrey Muha anashukuru Mungu pengine kwa kwenda kuwekwa bench, akishusha maji baridi kupoza koo. Inamiminwa ndani kona hii, lakini anaipanchi Juma K Juma, inakuwa ni faida kwa KMC. Mlinda lango yuko chini. Kijiri Calvin ndani ya box ameshafika. Kevin Kijiri ingiza cross, lakini oh! Hali ya mgonjwa ni mbaya, ni mbaya mno. Hali ya mgonjwa ni mbaya. Rolland Msonjo anasikitika, ni kama mgonjwa amekubali hali aliyonayo. Alichokifanya Geoffrey Muha kujiweka ndicho ambacho amekifanya Rolland Msonjo, ni kama aliona wivu, amejiweka kambani. Mabao manne wanapata KMC, mabao matatu yakiwa ni ya kujifunga. Rolland Msonjo alikuwa anatoka cross, akaibadilishia mwelekeo, mpira umejaa kambani. Msonjo anajifunga lake, naye Geoffrey Muha alijifunga yake pia. Wanakufa kifo kibaya ndani ya Azam Complex Mbeya Kwanza. Raidhina Fiz ameingia kuchukua nafasi ya Magata kwa upande wa Mbeya Kwanza. Mwite Oviedo anahamisha upande juu kule. Hassan Kaparata, mpira umemfikia no Abdul Hilari yule, inaingizwa cross majanga huku, lakini anakataa Kadedi wakati huu. Kapalata Hassan inaingizwa ndefu ndani ya boksi kule. Salum Chuku anaipambanisha ndani ya boksi huku Kaseja wa kwanza, lakini bado ni danger. Hassan Salum Kabunda anaiondoa. Oh, kama ametanguliza shambulizi hivi. Deogratias. Haya, Baraseti nafasi kule, oh yeah.
Shindikana Jimmy Shoji Mwaisondola. Edgar William. Edgar anaingiza cross ndani huku, lakini inakuwa ni ndefu mno. Ni ndefu mno. Jimmy Shoji anahamisha upande. Imefika. Anaipambanisha kwa mara nyingine ndani ya box huku, nafasi lakini anaiondosha Vincent Chikupe. Mwamuzi anasema ni goal kick. Na dakika 90 za mchezo zinamalizika. Mbeya Kwanza wakikubali yaishe NBC Premier League. Geofrey Muha anajaribu kutafuta hata urafiki wa karibu, lakini kiutani utani anakataliwa.